Mlango unagongwa kwanza.
Oh. Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Habari.
Karibu.
Rafiki yangu, nina matatizo makubwa na kuja unisaidie.
Matatizo gani haya?
Mwanangu anaumwa sana, nahitaji kiasi kidogo cha fedha tu rafiki yangu. Hebu nifie huruma.
Hivi huko kote ulikotoka kakwambia nani hapa kama mimi nasaidia watu?
Nakutegemea wewe kwa sababu wewe ndio rafiki yangu ambaye anajitegemea. Sina mwingine ambaye anajitegemea, ni wewe tu rafiki yangu.
Kuna mtu kakwambia tena nasaidia watu?
Hata kama mwanangu anaumwa sana, yani unaweza ukasikia si leo au si kesho mwanangu anaweza kafariki. Nisaidie rafiki yangu.
Yaani nyie ndo wale watu mnaishi afu mnategemea watu wengine. Mimi sina hela ya kukupa kabisa.
Katika maisha rafiki yangu, katika maisha ni kusaidiana, maana maisha ni mzunguko, leo kwangu, kesho kwako.
Eh, ndo hivyo rafiki yangu, mimi sina hela.
Nisaidie, najua huwezi ukakosa au huwezi ukakosa pesa.
Unasikia?
Nisaidie rafiki yangu.
Lakini niulizie kitu. Umetoka ulikotoka kumepita nyumba ngapi mpaka uje kufika hapa nyumbani kwangu?
Shemeji, nilizani labda utanisemea, kumbe na maneno yako ni yale yale.
Sasa unaona hii ni nyumba ya misaada au?
Nisaidie shemeji yangu, nakuomba, nakuomba shemeji yangu.
Nilifikiri kunakuja neno la hatari.
Hatuna hela shemu.
Nikuja kuomba msaada.
Shemeji yangu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Nahisi kama hakutakuwa lolote hapa la kusaidia kwa sababu hakuna, sioni chochote kile ambacho kinaweza kinafanya mimi nikusaidie. So
Okay, ila jueni maisha ni mzunguko, leo kwangu, kesho kwangu.
okay, yatazunguka tu.
Ambaye amenikuta leo yatawakuta na nyie.
Maisha yatazunguka tu.
Asante sana.
Ya, yatazunguka tu. Ya, watu wengine bana, mimi nashindwaga kuelewa.
Yaani wanakaa na matatizo.
Nyumba ngapi amepita huko mpaka aje kuingia hapa ndani kwangu? Ama mna mengine yenu?
Hata wala sijui.
Watu wengine wataendelee na mziki wetu.
Wewe dada vipi? Mbona umechanganyikiwa? Maanake hapa yaani kutoka tu hapo unakuwa unagongana na watu imekwaje?
Samahani kaka yangu, nimechanganyikiwa sana. Kichwa changu kina mawazo mengi, yani nina shida.
Umechanganyikiwa, hebu una mawazo ya nini? Tatizo ni nini sasa?
Nilikuwa nataka kumnunulia mwanangu dawa kwa maana anaumwa sana. Lakini nimekuta dawa zimepanda bei na kiasi cha hela ambacho ninacho ni kidogo sana kwa bei ambayo wameniambia.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo kabisa. Ah, ila pole sana, pole sana.
Ndio kaka yangu. Nishapoa.
Yaani mtoto wako amelazwa ndo imekuwa tatizo kweli.
Amelazwa yani mwanangu ni muda mrefu anaumwa sana. Yaani hata habari inaweza ikatokea leo mwanangu ghafla, yani inaweza ikatokea.
Aya, pole sana, pole sana.
Nishapoa.
Samahani kwa hilo kwa sababu nimekuwa mkali, lakini sikujua tatizo lako ni nini. Sasa tatizo ni pesa imekuwa kidogo, kama kiasi gani hivi ni?
Ya pesa imekuja kidogo. Kama dola 250 kaka yangu.
Ah, hizo ni sasa, acha nikusaidie.
Oh.
Yaani watu wanashindwa hata kuokoa maisha ya watu wengine, na mtu afe tu na wako naona kweli, hiyo itakuwa kitu kibaya sana. Hela 200, hebu chukua hiyo.
Asante, Mungu akubariki sana. Kaka. Ee Mwenyezi Mungu, mbariki kaka huyu. Ila kwa nini watu wema wakawi katika dunia hii? Atakutendea wema leo, kesho utasikia wema. Watu wema kweli wangelizidi kukaa katika dunia hii, ama kweli watu wasingeliteseka. Okay. Asante kaka.
Okay, nenda usaidie hata mtoto wako. Aha. Ah, sasa kutenda wema leo alafu kesho eti mtu anafariki, hiyo haiwezekani. Hamna. Basi ngoja nifanye jambo.
Kwa raha zangu lazima nibadilike, siwezi kumwacha Sauda. Sauda, oh Sauda, Sauda mama Sauda, Sauda mama Sauda.
Why?
Ehe. Siku hizi naona utaunguza mboga kule na kucheka cheka.
Sababu mpara.
Unaona kaza kunicheka cheka tu kila saa. Shemu huyo. Utanicheka sana tu.
Kwa nini umekata nywele shemu?
Ah, nimechoka na manyele bana. Unajua nyele nazo zimeshachosha bana. Hata kubadilika nimebadilika, ulikuwa umeshanisahau.
Umebadilika sana ya.
Mimi ukiingia pale unaniambia eti wewe ni nani wewe?
Oh. Sauda, Sauda. Haupo? Unaona umelala. Umelala saa hizi. Sasa. Hakuna mtu.
Yaani mimi nagonga wa Sauda. Mimi nagonga muda wote tu yani wewe uko wapi?
Kwani mlango si ulikuwa wazi? Kwani shida iko wapi?
Sasa unasema mlango umekuwa wazi. Sasa inamaanisha ni maana mimi nagonga tu umekaa. Unafanya nini?
Sasa hali ya kunywa pombe imeanza lini mume wangu?
Sasa pombe inakuhusu nini pombe? Mbona kuna tatizo?
Hali imeanza lini? Ndio nataka nijue hali ya kunywa pombe imeanza lini?
Oh my wife.
Wadogo zako wamefika hapa ni muda mrefu wanakusubiri. Amekusubiri ni muda mrefu afu uko katika hali hii kweli?
Oh my wife. Sasa tatizo liko wapi? Kwa sababu
Sijapendezwa na hali ya kunywa pombe, sijapendezwa nayo.
wewe pale ya kuniuliza umeshindaje, umetembeaje, sasa wewe unaanza tu kulalamika pombe pombe pombe, alafu unasema habari za mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Si ndo wale wale hao
Sasa ukisema wale wale unamaanisha nini?
ndo wale wale hao, yani wanataka mimi nife kesho nikuache wewe, yani nikuache wewe. Sasa ulivyo mrembo sitakuacha mimi, siwezi. Nilikwambia nakupenda, I love you, tuishi forever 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 forever.
Sasa kama unanipenda, hali ya kunywa pombe imetoka wapi?
Sasa kitu cha kwanza mimi naulizia kwa ajili wale wamefuata nini hapa, kwa sababu
Kwani wewe sio ndugu yao?
ya inawezekana na wewe mbona unaongea, inawezekana mko pamoja mko pamoja mko pamoja. Mimi siwezi kuwa mtu mwema tena, siwezi kuwa mtu mwema tena kwa ninavyokupenda, siwezi kuwa mtu mwema tena. Nitakufa haraka nikuache, na nilikuahidi tutaishi milele.
Sasa kama unanipenda, kwa nini uweze kunywa pombe?
Pombe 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 ni nini?
Na ni kipi kimesababisha kunywa pombe?
Mimi nakwambia sitakuwa mtu mwema na pombe haikuhusu. Hebu ngoja kwanza, sitaki, ngoja leo ya kwanza yuko wapi huyo mdogo? Yuko wapi? Hebu kwanza.
Yupo.
Unaona vilivyo mrembo? Alafu unasema eti nikuache. Yuko wapi? Nataka nimuone, nataka. Please, please. Yuko wapi?
Umuone ili ufanyeje?
Ngoja mimi nasema yuko wapi?
Umuone ili ufanyeje?
Nimuone. Maana ni wale wale hao. Yaani nataka nifanye kitu.
Sasa hii neno ya wale wale inamaanisha nini?
Mimi siwezi kuwa mwema tena. Ninavyokupenda wewe ni mrembo kweli kweli. I love you. Nisema nitaishi na wewe miaka mingi. Sasa nikikuwa mwema inawezekana hujajua kitu. Ngoja nitakwambia. Hebu ngoja kwanza, yuko wapi? Nionyeshe yuko wapi.
Yupo pale.
Okay. Yeah, yani ndo.
Kaka, kwani hali imeanza lini? Wakati huo ndio nakutegemea katika maisha yangu na kuwa kwenye hali kama hiyo, na sijawahi kukuona katika maisha yangu yote umefanya kitu kama hicho ulichofanya leo. Mbona unashangaza leo kaka? Kuna nini ndio maana uko hivyo leo?
Hebu sikiliza. Yaani umeamua tu kuja, yani nyie ndo wale wale, kwa sababu mimi nasema hivi ni wale wale. Yaani mko kwenye njama moja. One. Unatoka kule wa kwenu kule, yani kule ni kwenu, kwa sababu kule na mimi nitoka kule ni kwenu. Yaani unatoka kule na miguu yako mpaka hapa. Yaani hapa umekuja kwa ajili tu ya kuja kunivuruga mimi na mke wangu. Mimi nife kesho ili wewe upate kuendelea.
Kaka. Kaka.
Aza wewe unamtaka mke wangu ili yaani nataka nyie mimi niendelee kuwa mwema, niendelee tu ili nife kesho. Sasa ngoja mimi lazima niwe. Ngoja.
Umeenda. Yaani lazima yaani sitaki tena kuanza kuwaona tena.
Hali imeanza lini?
Subiri, subiri, subiri. Subiri. Mimi kama unafikiri nimelewa, sijalewa. Na pombe haijatoa akili yangu kichwani.
Unajua sijapendezwa na hali yako.
Unajua hebu subiri. Aha. Manake na inawezekana na wewe uko kwenye njama pamoja na wao, yani unataka tu mimi na mimi nife leo ili ubaki tu, yani una enjoy maisha yako.
Maneno yote hayo unayatoa wapi lakini mume wangu?
Inawezekana unanipenda wewe kweli? Ngoja, inawezekana nafanya fanya mambo kama haya, inawezekana yani haunipendi. Unanipenda?
Nakupenda lakini kwa hali mume wangu sio hali nzuri.
Ah, sasa kama unanipenda, ngoja ngoja.
Hujaanza hali nzuri ya kunywa pombe.
Hebu ngoja unisikilize kwanza. Mtu mwema washasema. Walishasema mtu mwema akawia hapa duniani. Sasa mimi nimebadilisha mawazo ya kusema sitakuwa mtu mwema kwa sababu ninavyokupenda wewe jinsi ulivyo mtoto mzuri, siwezi kuendelea kuwa mtu mwema ili nife kesho nikuache kesho.
Hali ya kunywa pombe mume wangu sio hali nzuri.
Sasa pombe haijafanya kitu, kwa hiyo
Mimi sijapendezwa na hali hii. Sijapendezwa na hali ya kunywa pombe mume wangu, sijapenda.
hebu nisikilize tena, nasema hivi, ninavyokupenda sitakuwa mtu mwema tena. Nimekupenda kwa sababu ninataka niishi na wewe miaka mingi kama nilivyokuahidi ya kwamba nitaishi na wewe miaka mingi ili tuendelee kuishi miaka yote ninavyokupenda. Achana na wale, mimi nimekuwa mtu mbaya.
Wewe unafikiri mdogo wako ameenda na sura gani vile kabisa? Mdogo wako wa damu kabisa.
Aende huko, ndo wale wale wanataka mimi nife kesho wakuchukue.
Mdogo wako kabisa, mdogo wako.
Anza na wewe umeshapata kimtu kinakuchuna chuna buzi huko, alafu nataka mimi nife kesho, baadaye tena eti ndo mimi nife alafu furahi ubaki ule.
Hali sijaipenda, sijaipenda kabisa.
Una
Wewe unafikiri mdogo wako tena atarudia hapa nyumbani kabisa?
mdogo wangu achana naye.
Kwa hali uliyoonyesha hapa mume wangu.
Mdogo ndio wale wale wanataka mimi nife kesho. Hawana nia nzuri.
Sasa mimi wale wale unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema wale wale?
Hawana nia nzuri na mimi. Sio nataka nife mimi leo mapema. Sasa mtu mwema anakufa mapema au mtu mwema akawii, ni Mungu ndo anakuchukua haraka kwa sababu sitaweza.
Yaani mdogo wako anaweza kuua mdogo wako? Hapana, mi hali sijaipenda, hali sijaipenda.
Bas, bas, no more. Hebu ngoja niweke zangu kama mziki pale, yaani mziki uendelee, tupige zetu furaha hapa, tu enjoy.
Yaani mume wangu hali sijaipenda kabisa.
Unani love au ni love?
Sijaipenda. Hali sipendi kunywa pombe ndani.
Unani love au ni love? No more.
Sitaki mtu akunywa pombe mnyumba hii, sitaki kabisa.
Ya pombe nitaacha, lakini pombe naacha, lakini wema ngoja nichukue kwanza.
Sitaki. Iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho pombe katika nyumba hii.
Wema sitakuwa mwema. Okay, pombe sita no more. Ila wema no more tena.
Lakini unajua umeonyesha sura mbaya kwa mdogo wako mume wangu. Umeonyesha sura mbaya sana.
Najua hilo na nia nzuri na wewe, ndio maana nimefanya vile. Nataka tuishi miaka mingi ninavyokupenda na unavyonipenda, miaka mingi tunaishi.
Hapana.
Sitakuwa mwema tena. Hebu ngoja niweke kamziki. Aka kamziki kwa wapi? Aka kanasema oh dada, hebu onyesha, waonyeshe.
Usivunje chaga, ongeza mazaga saga, basi waonyeshe, waone, waone, basi waonyeshe, waone, waonyeshe, waone, basi waonyeshe, waone, waone, basi waonyeshe, waone, waonyeshe, waone, basi waonyeshe.